Ilitanda mapema leo katika hospitali kuu ya Kakamega baada ya mgonjwa mmoja wa kiume kushukiwa kuwa na virusi vya korona kuwasili hospitalini humo. Wahudumu wa afya hospitalini humo walilazimika kukimbilia usalama wao huku shughuli zikikatizwa kwa muda hospitalini humo. Mulindi Keri na mengi akiwa Kakamega.
Inadaiwa mgonjwa huyo amerejea nchini hivi majuzi kutoka ng'ambo na kufika hospitali humo akiwa na dalili za virusi vya korona baada ya mwenzake waliyesafiri pamoja kupimwa na kuonesha dalili ya ugonjwa huo. Ni kisa ambacho katibu mtendaji wa muungano wa wauguzi kaunti ya Kakamega Renson Bulunya amekilaani na kuhusuta uongozi wa hospitali hiyo kwa kukosa kuwapa wahudumu wa afya vifaa maalum vya kujikinga na maambukizi ya korona.
Kufikia saa hii, face masks are a very rare item in this hospital and a protective gear is not there. Ndio sababu wauguzi waliona kwamba they are not prepared, wakatoroka na wakamwacha huyo mgonjwa. Kwa hivyo Kakamega is not prepared to handle any emergencies arising from coronavirus disease kama itakuwa. Kama huyo mgonjwa atakuwa confirmed, nobody has taken record of the patients who were inside there, ndio wawe followed up.
Hata hivyo, taarifa kwa vyombo vya habari kutoka kwa gavana Wycliffe Oparanya kupitia mkuu wa kitengo cha mawasiliano yake Peter Atiaya ameeleza kuwa hakuna sababu ya wenyeji wa Kakamega kuingiwa na hofu. Haya yakijiri, kanisa la Jeshi la Wokovu kambi ya Magharibi ya Kenya imetangaza kusitisha shughuli zozote zitakazohitaji idadi kubwa ya watu kujumuika pamoja, huku ikieleza kuwa itajiunga na taifa katika maombi ya kitaifa tarehe 21 mwezi huu.
We have given increased attention to hygiene and sanitation within the building. Of course, hand washing stations have been set up throughout. We are requiring social distancing in all gatherings. We have closed this office, territorial headquarters, to all visitors up to 30th April 2020. We have canceled all travel and field trips by staff from this building to outside in the territory. We have shortened our work week. We will work for 4 days per week, Monday to Thursday, effective immediately.
Nikiripotia runinga ya TV47 nikiwa mjini Kakamega, jina langu ni Mulindi Keri.